Wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Jamal Babu, MNEC na mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Mhandisi John Ngowi, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo mahali hapa, waheshimiwa wabunge mliopo, Mheshimiwa Amini Mhandisi Deogratias Nyalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya siku hii muhimu sana hasa kwa Wanasengerema. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya utiaji saini mikataba miwili mikubwa, mkataba wa ujenzi wa barabara kati ya Sengerema na Nyehunge, lakini pia mkataba wa ujenzi wa kivuko chetu kipya kitakachotoa huduma baina ya Buyagu na Mbalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi na kuwa nasi siku ya leo. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa viongozi mbalimbali, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla ambao tumeshiriki pamoja siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha 22/23 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa vivuko pamoja na miundombinu yake. Hii ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwa mwaka 2020/25. Katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajenga jumla ya vivuko vipya vitano ambavyo vinaendelea na ujenzi tunapozungumza kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 33.2. Vivuko hivyo ni vile vitakavyotoa huduma katika maeneo ya Kisorya Rugezi, Bwiro Bukondo, Nyakaliro Kome, Ijinga Kahangara na Mafia Nyamisati. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tutashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa kivuko kipya cha Buyagu Mbalika ambacho kitakuwa ni kivuko cha sita ambacho serikali imeamua kuanza ujenzi wake katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na ujenzi wa vivuko vipya katika mwaka huu wa fedha, pia serikali inafanya ukarabati wa vivuko vipya 18 pamoja na maeneo ya miundombinu ya vivuko 11 katika sehemu mbalimbali nchini kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 27.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunashuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa kivuko kipya kama nilivyosema kitakachotoa huduma baina ya Buyagu na Mbalika, na mkataba huu tunasaini baina ya sisi Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA na mkandarasi aliyeshinda zabuni ambayo ni kampuni ya Songoro Marine Transport Limited ya mkoani Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama ya ujenzi wa kivuko hiki itakuwa ni shilingi bilioni 3,817,064,000 ikijumuisha pamoja na VAT, na ujenzi wa kivuko hiki utachukua jumla ya miezi 10 tangu kusainiwa kwa mkataba huu na kulipwa kwa malipo ya awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kivuko cha Buyagu Mbalika kinatarajia kuwa na uwezo wa kubeba tani 50 ambazo zitajumuisha abiria 100, kati yao 50 wanakaa na 50 wanasimama, pamoja na magari madogo 6, yani saloon car. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu utazingatia viwango vya kimataifa na utasimamiwa kwa karibu na wakala yani TEMESA, lakini chini ya uangalizi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC ili kuhakikisha ubora na usalama wa kivuko kwa matumizi yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hitaji la kivuko cha uhakika baina ya Buyagu na Mbalika limekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wananchi wa maeneo hayo. Hivyo ujenzi wa kivuko hiki utakapokamilika utaondoa kero nyingi za kiuchumi na kijamii ambazo zimekuwa zikichelewesha maendeleo ya wananchi na hivyo kutimiza azma ya serikali yetu ya kuwaletea wananchi wake maendeleo kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kukubali kuanza utekelezaji wa mradi huu pamoja na mengine kama nilivyoainisha hapo juu. Nasi kama wakala tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa jitihada kubwa ili kufikia malengo na matarajio Ya serikali na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha. Asante sana.